Ya naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Kiswahili, karibu katika tamthilia yako ya Jua Kali. Basi ndani ya Jua Kali tunaona jua linazidi kuwaka zaidi na zaidi, mambo sio poa. Na leo tunamuona Diba anaamua kuvunja ukimya kwa kumpeleka Hana kwenda kumtambulisha kwa wazazi wake, familia yake, kaka zake na dada zake. Na wanapofika mguu kwa mguu, Ana pamoja na Diba, mapokezi yanakuwa ni mazuri, wanakaribishwa ndani mpaka sebuleni, na wanamkuta mama yake na Diba ni mwongeaji sana, anawakaribisha. Ana, karibu mwanangu, nimefurahi kukujua, hii ni mara ya pili, karibu sana, nilikusikia lakini leo nimekuona. Na tunamuona mama yake na Diba anamuuliza Ana maswali mengi sana. Wewe ni mtu wa aina gani? Unapenda vyakula gani? Anamuuliza maswali mengi mpaka ndugu zake na Diba wanamwambia mama, taratibu bana, maswali mengi, huyu bado mgeni. Lakini tunaona mama anakuwa mkali, lakini mama Diba anamwambia basi Ana, naomba nikuulize swali la mwisho. Hivi mwanangu, wewe umeokoka? Unasali kanisa gani? Wewe ni dini gani? Lakini kakake na Diba anamwambia mama, taratibu, haya, huyu bado mgeni. Mama Diba anamwambia mwanangu, sawa, ngoja nikakuandalie chai nikupikie hata chakula, wewe ni mgeni katika nyumba hii. Lakini tunaona baada ya muda mama Diba anakuja na chakula na wote wanakula, wanaenjoy, wanafurahi. Anamwambia mwanangu, Ana, kula chakula, usile chakula kidogo, kula chakula ushibe. Lakini upande wa pili tunaenda tunamuona Luka anageuka mbogo kwa kitendo alichofanya Judith. Kumbuka episode iliyopita Judith aliweza kumeza vidonge vingi sana akiwa anahitaji kujiua, lakini mama Luka anampigia simu Luka simu ya haraka na kumwambia rudi huku nyumbani, mambo sio mazuri, huyu binti atafia kwenye mikono yetu. Na mwisho wa siku anamuwaisha hospitali na Judith anapata matibabu, lakini tunamuona kuwa baada ya Judith kurudi nyumbani kupona, anaomba msamaha, lakini Luka anamwambia wewe ulishakuwa mwanafamilia ndani ya hii nyumba, tulishakuchukulia kama mwanafamilia, kwa nini utufanyie kitendo kama hichi? Itabidi urudi kwenu. Anapiga magoti hadi anaomba msamaha, lakini tunaona Luka anakwamia kwenye msimamo wake na kumwambia kuwa siwezi nikakubali hili swala litokee. Vipi kama ungefia huku ndani ingekuwaje? Sisi tungeshikwa na polisi, tungejulikana kama wauaji. Lakini mama Luka anamwambia Luka, mwanangu, punguza hasira, punguza hasira, hili swala tutaliongea taratibu ukiwa hauna hasira. Sio swala la kukurupuka, sio swala la kukaa na hasira. Na mwisho wa siku tunamuona Luka ananyanyuka anaondoka, lakini mama Luka pia anaonyesha ana msukosuko au ana mkusanyiko wa mawazo mengi katika kichwa chake. Upande wa pili tunaona Glory anamuita Billy. Anamuita Billy, Billy naomba tuongee. Anamwambia inabidi tuongee kiutuzima kwa sababu naona mambo yanazidi kuwa mabaya, familia inaelekea pabaya, hali sio shwari. Lakini Billy anamwambia uongee na nani? Wewe una mambo ya kitoto, uongee kiutuzima na nani? Wewe ndio unaharibu kila kitu hapa ndani. Glory anamjibu Billy, anamwambia anaona umezidi kunionyesha dharau, sasa unanidharau waziwazi. Billy anamjia juu anamwambia sasa hivi mimi na wewe tunaishi kama kaka na dada, hakuna mapenzi, hakuna mume na mke hapa, hapa hakuna ninachokielewa.
Vipi unasema familia inaelekea pabaya wakati sisi wenyewe mahusiano yetu hayaeleweki? E bana, haya ndio yaliyojiri kwenye Jua Kali siku ya leo. Vipi hatima ya penzi la Glory pamoja na Bill? Lakini upande wa pili tunaona Luka amtaki Judith katika nyumba yao, anasema lazima aondoke, lakini mama amekomaa, Judith haendi popote. Mahusiano ya Diba pamoja na Ana tunaona yako kwenye hatua nzuri ya kwenda kutambulishana hadi kwa wazazi. Hii ni Jua Kali, hii ni Kiswahili TV. Ili uendelee kupata miendelezo vipande zaidi na zaidi, hakikisha pia una subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Au vipi? Karibu sana.